Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Bingwa tayari amejulikana. Bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, yani namaanisha Yanga, wamefanikiwa kutangaza kuwa mabingwa, yani kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Lakini pia hii leo kama kawaida, upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Mbeya City. Fahamu pia kocha ni Suleiman Matola. Lakini pia wana Simba huenda pia kukawa na furaha baada ya kutambulishwa kwa mshambuliaji Moses Phiri. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City hapo baadaye. Golini Aishi Manula, baada ya kupatwa na majeraha, baadaye akarejea vizuri, akaonekana kwenye timu ya taifa. Hivyo upande wa mchezo wa hii leo dhidi ya Mbeya City yupo kikosini. Haijalishi wamepoteza ubingwa, lakini bado wanataka mashabiki pia wafurahi huku mwishoni mwishoni kwenye michezo ambayo wamesalia nayo. Beki wa pembeni kulia Jimson Mwinuke. Bwana mdogo Jimson Mwinuke ameanza kupata nafasi kwenye kikosi baada ya majeraha kwa upande wa Israel Patrick Mwenda, upande wa Shomari Kapombe. Hivyo upande wa kocha Suleiman Matola ameona sasa ni wakati pia wa kijana huyu kuendelea kuwa kikosini. Zimbwe JR Mohamed Hussein, beki wa pembeni kushoto, tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Wakati huo pia mabeki wa katikati, jina la Henock Inonga linaendelea kuwepo kutokana na ubora wake ambao amekuwa nao siku zote. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango pia tunafahamu mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, na kwa upande wa klabu ya Simba kuna taarifa kwamba wataachana naye. Upande wa viungo wa katikati yupo Mzamiru Yasin, anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Mzamiru Yasin tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu alivyo. Jina la kiungo punda halikuja tu, lilikuja kutokana na kazi ambayo amekuwa akifanya. Wakati huo pia Sadio Kanoute anaendelea pia kuaminiwa kwenye eneo hilo la kiungo, ya maana kwamba kiungo kitakuwa kimekamilika namna hiyo. Wakati huo pia Rally Bwalya yupo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu pia uwezo wa Rally Bwalya, tunafahamu msaada wake aliokuwa nao kwenye kikosi cha Simba, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi hicho. Wakati huo pia Kibu Dennis, Kibu D, winga ya kulia, amekuwa na msaada mkubwa, mabao 7 mpaka sasa upande wa ligi kuu Tanzania bara. Ni mshambuliaji mwenye uwezo wa hali ya juu, ni mshambuliaji ambaye ana vitu vingi kweli kweli. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho atacheza winga ya kushoto. Tunafahamu pia Pape Ousmane Sakho ubora wake na umahiri wake. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba kuna kitu ambacho wamekipata kupitia mchezaji huyu, na hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia kwenye eneo la ushambuliaji John Raphael Bocco nahodha kwenye eneo la ushambuliaji, michezo kadhaa alionekana kurejea kurudi. John Bocco yule ambaye wengi walikuwa wanamtarajia kumuona, sasa hivi anaonekana kwamba kuna vitu ameviongeza, hivyo yupo kwenye orodha ya kikosi hiki. Aishi Manula nambari 1, 2 Jimson Mwinuke, 3 Mohamed Hussein, 4 Henock Inonga, nambari 5 Joash Onyango, 6 Mzamiru Yasin, nambari 7 Kibu Dennis, nambari 8 Sadio Kanoute, nambari 9 John Bocco, nambari 10 Rally Bwalya, 11 Pape Ousmane Sakho. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Mbeya City. Kwa upande wako pia unadhani kwa kikosi hicho Simba wataondoka na ushindi au mambo yanaweza kwenda tofauti?
Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.